Shalom. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kuanza upya katika maisha. Jinsi ya kuanza upya katika maisha. Na tutaenda kujifunza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 lile fungu la 15 na la 16. Biblia inasema, hapo Mungu akamwambia Noa, toka katika safina, wewe pamoja na mkeo na wanao na wake zao. Hilo ndiyo neno la Bwana. Hapo awali katika kisa cha Nuhu tulijifunza ya kwamba Mungu aliingia katika safina, alimwambia Nuhu aingie katika safina, yeye na mkewe na watoto wake watatu na wake zao. Utagundua namba yao ni namba 8. Ni namba 8. Namba 8 maana yake ni mwanzo mpya. Maana ya namba 8 katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho namba 8 inamaanisha ulimwengu mpya. Maana ya namba 7 inamaanisha ukamilifu, inamaanisha kukamilika. Na ndiyo maana namba 7 ni namba kamili katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho namba 7 ni namba kamili. Na ile tu baada ya namba 7 inafuata namba 8. Namba 8 ni mwanzo mpya. Ndio maana utagundua namba 8 inatumika hata pale ambapo Yesu aliweza kufa siku ya Ijumaa ambayo ni namba 6, alafu akapumzika kaburini siku ya 7, alafu siku ya kwanza ya juma ambayo ni 8 akafufuka. Maana yake ni mwanzo mpya, akaanza upya. Sasa Nuhu pia aliingizwa safinani, yeye na watoto wake na wanawake na wake zao, ambao jumla ya idadi yao pamoja na yeye na mke wake ni namba 8. Fundisho ambalo Mungu anafundisha hapa kupitia safina na watu 8 ni kwamba Mungu anatamani kila mwanadamu, kuna saa anatamani huyu mwanadamu aanze upya. Yawezekana ninaongea na yule mtu ambaye maisha yake ya kiroho yamechoka na yameharibika. Mungu anakutangazia namba 8 yako, anakutangazia uanze upya. Nitaanzaje maisha yangu ya kiroho? Kuna nguvu katika yeye ya kuanza upya. Unapomkubali na kumpokea yeye, anakuwa Bwana na Mwokozi wako na anakupa nguvu ya kuanza upya maisha yako ya kiroho. Yawezekana maisha yako ya kawaida tu, ya kawaida, labda niseme mahusiano yako yalikuwa yaende vizuri, mahusiano yako yakawa yameharibika. Kuna mwanzo mpya. Mungu huwa ana nafasi nyingine kwa kila nyanja ya maisha yetu. Kuna nafasi nyingine katika sehemu zako za kazi, kuna nafasi nyingine katika sehemu zako za jamii. Kuna nguvu ndani ya Mungu ya kuanza upya, na hii nguvu inatutia moyo kupitia nguvu yake ya kwamba si kila ambacho kimeharibika kitaendelea kuharibika. Na hivyo usijikatae kwa sababu ya kuharibika kwako, usijikatae kwa sababu ya kuonekana uko duni, usijikatae kwa sababu watu wamekupointi wewe ni mbaya, watu wamekupointi wewe ni mdhambi, watu wamekupointi wewe ni maskini. Kuna saa, kuna mwanzo mpya kwa ajili yako. Noa anaambiwa utatoka kwenye safina kama ambavyo uliingia kwenye safina, wewe na mkeo na watoto zako watatu na wake zao. Maana yake kuna mwanzo mpya. Wewe ambayo umekata tamaa, leo ninakutangazia iko namba 8 yako ambayo ni mwanzo mpya. Usiogope. Na ukitamani kuanza upya, ukitamani tu kuanza upya maisha yako, ukajisalimisha kwa Mungu kwamba Mungu, ninatamani nianze upya kwenye mahusiano, yeye ana uwezo wa kukupatia nguvu. Ukitamani tu kuanza upya kwamba Mungu, ninatamani nianze upya kwenye mahusiano yangu, Mungu anakupatia nguvu. Ukisema nianze upya kwenye mambo yangu ya uchumi, kwenye ile biashara yangu iliyokufa, Mungu anakupatia nguvu kama Noa. Nikwambie, hakuna ambacho kwa Mungu huwa kinakufa daima. Kitakufa daima kama hakiko mikononi mwa Mungu, lakini kama kiko mikononi mwa Mungu, hakuna kinachokufa daima. Noa anaanza upya. Rafiki, kuna saa unapaswa uanze upya.
Na Mungu akishakupatia nguvu ya kuanza upya, ebu anza kujichunguza mienendo yako. Kuna saa unapaswa uache marafiki wabaya ambao hawaijengi hatima yako kuwa njema, ili uanze upya safari ya mahusiano. Kuna saa unapaswa uache kazi yako kwa sababu haukui pale, ili uanze upya. Yawezekana Mungu anatamani uwe na sehemu yako. Kuna saa unapaswa kuanza upya na mtindo wa maisha. Yawezekana umekuwa na uraibu fulani ambao ni mbaya, unayaharibu maisha yako ya kihisia, unayaharibu maisha yako ya kimwili. Unapaswa uache mtindo huo. Unapaswa kuna vitu uviache ili uanze upya. Kuna vitu hautaweza kuendelea kuvishikilia siku zote. Nuhu aliambiwa aache sasa tena safina kwa sababu hawezi kukua tena ndani ya safina. Muda wa kutoka safinani umeisha. Kuna saa watu wengine ni kama safina, walikusaidia ni kwa muda mchache tu, lakini sasa unapaswa uaache na kusonga mbele. Kuna saa unapaswa uache eneo fulani ili utoke uende eneo jingine ambalo litatengeneza mwanzo mpya. Kung'ang'ania kukaa ndani ya safina si ushindi siku zote. Safina ni kitu kinachokusaidia temporary. Kuna mazingira yalikuwa ni temporary, inatakiwa uache. Kuna watu walikuwa temporary, unatakiwa uache. Kuna vitu vilikuwa temporary, unatakiwa uache. Kuna kazi zilikuwa temporary, unatakiwa uache. Kuna tabia zilikuwa temporary, unatakiwa uache. Sasa tutawezaje kuanza upya? Moja, lazima tukubali mabadiliko. Jambo la kwanza la kufanya, kubali mabadiliko. Wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako ijisute na kusema ninahitaji mabadiliko katika eneo langu moja na eneo langu jingine. Mbili, kubali kusahau yale yaliyotokea. Yawezekana yalikuwa ni mazuri au ni mabaya. Kwa mfano, safina ya Nuhu tumeangalia ilikuwa ni nzuri, ilimsaidia Nuhu. Lakini pia huenda safina hii ingelikuwa ni kitu ambacho angeendelea tu kukaa, lakini hata ambavyo ni vizuri, kuna saa tunapaswa kuviacha. Kuna saa unapaswa kutoka katika eneo lako la faraja ili uanze upya. Kuna saa unapaswa uiache ile ofisi yako ili ukue. Kuna saa unafaa uache ile biashara ili uanze upya. Wakorinto wa pili sura ya 5 fungu la 17, mtu yoyote akiungana na Kristo huwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita, hali mpya imefika. Wow. Unapokuwa ndani ya Kristo, mianzo mipya unaanza kuipata. Maana yake ni nini? Hata kama ulikuwa na jana ambayo ina dhambi, wewe ni kiumbe kipya tena ndani ya Kristo. Na hii pia ninawapatia wito hata wale ambao kazi yao ni kupointi watu, kuwasema vibaya, kuwasema jana zao, kuonyesha uovu wao. Nikwambie, watu wanaweza wakabadilika ndani ya dakika moja na wakawa viumbe vipya kama yule mwizi msalabani. Nikwambie, kuna tumaini tena la kuanza upya. Huu ndio wakati wa kuanza upya katika maisha yako na katika nyanja yako yoyote. Mungu na akubariki na akupatie nguvu ya kuendelea kuanza upya katika mambo yako yote. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa mianzo mipya. Tunakushukuru kwa sababu hakuna namba 6 tu katika maisha yetu. Hakuna namba 7 tu katika maisha yetu. Kuna namba 8 katika maisha yetu. Ninaongea na mtu ambaye amekata tamaa kwa sababu ya maisha yake mabovu. Neno hili likamwonyeshe tena kuna namba 8 katika maisha yake. Kukawe na mianzo mizuri. Wale wote walioko sehemu ya faraja kama alivyokuwa Nuhu katika safina, Mungu wa mbinguni watoe katika safina na eneo la faraja ili waendelee na maisha mengine mapya katika nchi kavu zao. Wapo wengine Bwana ambao wamekuwa na uzoefu mgumu katika mahusiano.
Wako ambao Bwana wamekuwa na uzoefu mgumu katika kazi na biashara. Wako ambao wamekuwa na uzoefu mgumu katika jamii. Mungu wa mbinguni, kwa neema yako wapatie nguvu ya kuanza upya, wapatie nguvu ya kubadilisha mwenendo wao, wapatie nguvu ya kupata mahali papya, wapatie nguvu ya kupata marafiki wapya watakaojenga tabia zao, wapatie maeneo mapya, wapatie mazingira mapya. Ziweke namba 8 zao kama ulivyomwambia Nuhu atoke ndani ya safina na kupata mabadiliko mapya. Neema yako ikamtoshe kila mmoja, na hatimaye neno hili likawe na nguvu kwa kila mmoja ambaye amelisikia, katika jina la Yesu Kristo, amina.